Sasa msimamo wa serikali kuhusu hili, kwa sababu wewe ndio mwenye dhamana katika wizara hii kuhusiana na hili na hoja hizi ambazo zinatolewa na Watanzania na kufikia hatua kwamba sasa serikali inataka kumnyonya Mtanzania, msimamo wenu ni upi?
Yeah. Yani hata hivi nafafanua tu ili kutoa uelewa, lakini hata mimi mwenyewe niliyeweka mapendekezo siwezi kufuta uamuzi wa bunge. Bunge lilishapitisha, hiyo ni sheria, hiyo ni sheria. Kwa hiyo yule anayedhania anaweza kuhamia Burundi kuliko nafuu, na aende ahamie huko Burundi, lakini hii ni sheria na inaenda kutekelezwa, na uchumi wa Tanzania wala hauathiriki kwa jambo hilo. Hiki naongea daktari wa uchumi, upaswi kutilia mashaka, hauathiriki, na tunakokwenda tutakuwa stable zaidi, kwa sababu tunaenda kufungua bidhaa zitoke kwenye ziada ziende kwenye upungufu. Wala sina mashaka na jambo
Mheshimiwa, naomba nirejee. Kuna kauli ulinukuliwa ukitumia kwamba Solidarity Fund. Hili nalo limezua mjadala, wengi wao wakizungumzia kuhusiana na makato ya kodi ya miamala kwa ajili ya mshikamano. Inaonekana kama ni jambo jipya. Wengine wakaenda mbali wakafikia wakasema sasa serikali imerudi na kodi ya kichwa kwa njia nyingine, lakini pia wakisema kama ni Solidarity Fund wameshirikishwa kina nani hasa?
ni
Ndio maswali ambayo watu wanauliza, Mheshimiwa.
Tunaita Solidarity Fund kwa sababu tunasema we have to get together. Yaani haya mambo ninayosema haya ambayo nimeyataja haya mahususi haya sio luxury. Yaani lazima Watanzania wote tuje pamoja kwenye haya. Sasa tusingeweza kupitisha bakuli au kupiga harambee tupite hivi. Sisi kama wizara tumepewa nafasi ya kuplan, tumepewa nafasi ya kuplan, tumepewa nafasi ya kutafasiri dira. Tunawaambia kama Watanzania hatupaswi kufurahia maisha ya mtu hata mmoja kupotea kwa uzembe. Tukasema lazima tutengeneze utaratibu wa kutozana fedha, mwenye shilingi 5 atoe, mwenye 10 atoe, mwenye 20 atoe, na tukasema tusitoze kubwa zaidi kwa yule ambaye ana majukumu mengi, tuishie 10,000. Kwa nini tunasema ni solidarity? Tunasema lazima kama wazazi wetu walivyopambana kwa solidarity kuzijenga zile shule, hawakuwa wanalipwa wakati wanabeba hiyo miti. Kama walivyopambana wakati ule wazazi wetu wakatufanya tupate heshima ya uhuru, hawakuwa wanalipwa kufanya hivyo. Sasa enzi yao wao walikuwa wanaweza wakatoa nguvu zao. Sasa hivi ni kisasa.